Karibu sana kwenye kipindi chetu kizuri cha nyumba. Na leo tumegundua kwamba hesabu huwa zinapigwa sana kwenye kitu kimoja tu cha muhimu, na hicho kitu kinaitwa simenti. Simenti inapochanganywa vizuri kwa ubora inatengeneza nyumba yako kuwa bora maisha yake yote. Na sikudanganye mtu, kama hujui hesabu leo kaa sikiliza uone namna nzuri ambavyo Engineer Allen atavyokudadavulia na kukutondoa utondozi. Baki nasi, karibu sana. Bwana, nimepata request nyingi sana, watu wanauliza huyu engineer atanijengea lini nyumba.
Okay.
Sasa watazamaji wanatamani sana kupata nyumba nzuri kama ambavyo tulijadili na ramani za nyumba kutokana na kipindi kilichopita.
Naam. Peter. Mm.
Lakini tuzingatie,
Mm.
tusikande michoro kwenye karatasi. Tuwafuate wataalamu, wataalamu watupatie michoro inayoeleweka.
Okay. Mm.
Sasa leo engineer, karibu sana kwenye kipindi.
Asante, asante sana.
Tutazungumzia aina za simenti.
Mm.
Tunatamani tujue tuna aina ngapi za simenti, lakini pia tutajua ratio, namna nzuri ya kujua simenti ipi inafaa kwenye nyumba, lakini pia tutajua tufanye nini, vitu vya kuzingatia sana kwenye mambo ya kutumia simenti, whether kwa fundi au mimi ambaye najengewa nyumba.
Mm, ndio. Mm. Sawa kabisa. Mm.
Labda nikukaribishe utufungulie kipindi chetu cha kutueleza aina za simenti ulizonazo.
Okay. Asante sana. Kwanza ni shukuru BW Media kwa kuweza kurusha vipindi hivi kwa ajili ya kuwasaidia jamii hususan katika masuala yanayohusu ujenzi.
Ndio.
Katika simenti, kwanza tuanze simenti. Simenti ni kemikali ambayo inatumika katika masuala ya ujenzi. Na simenti hii tunasema kwamba ni kemikali ambayo inachanganywa na material mengine kama vile mchanga, kokoto na kadhalika kulingana na aina ya kitu unachoenda kukijenga kama ni nyumba.
Ukimaanisha hii kemikali lazima tuichanganye kwenye mchanga, sio ndani ya simenti kuna mchanga na kokoto.
Ndiyo. Eh. Naam. Yaani ni kemikali ambayo inakuwa inajitegemea na mwisho wa siku kwa sababu inajitegemea, inategemea nini unachokizalisha. Kama ni tofali ama kama ni zege unataka kumwaga ama kama unataka kufanya nini.
Okay.
Okay, ziko aina nyingi za simenti ambazo zinazalishwa kulingana na teknolojia sasa hivi ulimwenguni.
Okay. Ndio.
Lakini katika upande wa Tanzania ambazo tunaweza tukazizungumza kwa sababu ndio mazingira yetu halisi.
Ndio nyumbani sasa.
Ya, ndio nyumbani. Kwamba aina ya kwanza ni Ordinary Portland Cement.
Ordinary hizo zikoje?
Portland Cement. Ordinary Portland Cement hii ni aina ya simenti ambayo mara nyingi malighafi yake yanapatikana ukanda wa baharini.
Baharini.
Ya.
Kama sisi huku pwani, Mtwara.
Ya pwani, ya. Kwa hivyo material mengi yanayozalishwa hapo yanatokea maeneo ya ukanda wa bahari. Sasa katika sehemu hizi, mikoa inayojumuisha sehemu hizi zote zilizo katika kando kando ya bahari zinakuwa na fursa hiyo ya uzalishaji wa aina hiyo ya simenti.
Okay.
Kwa sababu gani?
Yes.
Viwanda vingi vinaangalia gharama za uendeshaji, kwa hiyo namna utakavyopata malighafi, namna ya usafirishaji, kuyachakata mpaka kutengeneza haya material ya simenti.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ya kwanza ni Ordinary Portland Cement ambayo inapatikana katika pembezoni mwa kando za bahari.
Safi safi. Mwa bahari.
Aina nyingine ni si kwamba tuseme kwamba ni lazima simenti hizi zitoke katika ukanda au mwambao wa pwani na bahari, hapana.
Okay.
Kwa mfano kuna aina nyingine inaitwa Pozzolana Portland Cement.
Pozolana.
Ya Pozzolana.
Hizi zenyewe zinakuwaje?
Hizo zinazalishwa Mbeya.
Mbeya.
Yeah.
Sehemu ya baridi sasa.
Ya sehemu ya baridi kwa sababu kule haya material yanapatikana kirahisi, lakini haya material hayajitegemei, lazima kuna mchakato wa uchanganyaji mpaka kupata aina hii ya simenti.
Yeah.
Kwa hivyo viwanda vingi vinavyozalishwa kando kando ya sehemu hizi nazo tunaweza tukaona.
Okay. Okay. Yeah.
Kwa mfano kwa hapa Mtwara tunacho kiwanda cha Dangote.
Yeah, yes, sure.
Kwa hiyo material mengi yanatolewa kule yanakuja yanazalishwa na ndipo tunaweza tukapata hiyo. Lakini
Hizi ambazo ni ordinary.
ya Ordinary Portland Cement na Pozzolana Portland Cement.
Cement. Okay.
Lakini pia kuna white cement. White cement ni cement nyeupe mara nyingi wanasema, ambayo hii hutegemea material mengine, malighafi nyingine katika uchanganyaji na uchakataji kwa ajili ya kuitengeneza.
Hii white cement ni tofauti na chokaa.
Inakuwa ina mfumo huo unaofanana na chokaa, lakini sasa pia ina material yake mengine ambayo yanaongezwa kwa ajili ya kuifanya ya kuongezea nguvu.
Ya kuiongezea nguvu. Okay.
Oh, yeah.
Kwa hiyo tumejua aina mbili za cement.
Aina tatu.
Aina tatu sasa hapa.
Yeah, ndio.
Maana yake tulikuwa tuna ordinary, si ndio?
Ndio, Portland na Pozzolana.
Portland, alafu pia tulikuwa tuna pozzolana, alafu ya tatu ni white cement.
Ndio, ni white cement. Ehe.
Kwa zote hizi zina matumizi tofauti.
Ya, tunaweza kusema kwamba katika inategemea na uzalishaji, lakini matumizi yake ni sawa. Sasa katika ya matumizi yake ni sawa, lakini nimezungumzia katika nchi ya Tanzania kwa sababu hizi ndizo aina za simenti ambazo tunazitumia sana.
Ah. Okay. Ambazo tunazitumia.
Siwezi nikataja simenti zingine ambazo mara nyingi hatuzitumii pia.
Okay. Yes. Hatuzitumii. Kwa hiyo sasa tueleze sasa kwa uzuri ratio za cement.
Okay. Simenti nchini Tanzania tunayo mamlaka ambayo inapima viwango TBS.
TBS.
Sasa TBS kama Tanzania Bureau of Standards, ambacho wanachokifanya ni kuhakikisha kupata ubora na uimara, na ndio maana sasa mwisho wa siku unakuja katika zile grade za simenti.
Okay. Wacha wewe.
Mara nyingi grade za simenti zinazokuwepo
Yeah,
zinazalishwa nchini Tanzania tunazo kama grade mbili tatu ambazo naweza kuzielezea. Grade ya kwanza ni 32.5.
Okay.
Ndio unaweza ukafika sokoni ukakuta mfuko umeandikwa 32.5.
32.5.
Na maana yake ni kwamba mixing ratio yake na kemikali na uimara wake wa hiyo aina ya simenti unafikia katika kiwango cha 32.5 katika standard ya kitaalam.
Ah. Kitaalam sasa ni nini?
Mara nyingi hizo tunasema ni uwezo wa simenti kuweza kukauka kwa haraka.
Okay.
Naweza kurahisisha hivyo kwamba inapochanganywa na inapofanyika katika matumizi, inapofanyiwa application, tunasema kwamba uwezo wake wa kukaa na kuhimili na kukauka kwa haraka ndio unakuwa katika kiwango hicho.
Okay. Hiyo 32.5.
0.5.
Lakini nimewahi kutana na simenti imeandikwa, I think ilikuwa ni 42.5 alafu imewekwa R.
Yeah, kuna 40, yeah. Yeah.
Sikuielewa ile simenti.
Okay. Hizi herufi au namba au takwimu zinazowekwa pale mara nyingi zinakuwa zinaashiria kiwango ama strength ya simenti ambayo ipo hapo. Ni kama vile unaweza kuona kwamba sukari tunasema uzito wake kilogramu, unaona?
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hivi ni viainishi ama simbo za kitaalamu zinazotumika maabara kuainisha kwamba ubora wa hichi kiwango upo katika standard hii.
Okay.
Yeah.
Sasa mfano, mimi mtu wa kawaida kabisa, Mtanzania wa kawaida ambaye nimesoma lakini sijasoma mambo ya utaalamu huo.
Ndio.
Je, nikiona namba ndogo ndo nzuri au nikiona namba kubwa ndo nzuri?
Okay, inategemea na aina ya mradi unaoifanya.
Mm.
Katika uimara huu tunapozungumzia 32.5 na 42.5 na 52.5, tunaangalia aina ya uimara na ukaukaji wake wa haraka.
Mm. Mm.
32.5 na 42.5 ni kwamba 32.5 itachelewa kukauka ukilinganisha na 42.5.
Mm. Unamaanisha zege lake sasa au tofali?
Ndiyo, zege ya ndani ya siku 28 za curing.
Okay. Hizo siku 28 ni lazima tuzimwagie maji.
Ya, kwa sababu simenti inategemea, ile ni kemikali inayotegemea maji kwa kiwango kikubwa ili kuspeed up rate ya reactions.
Mm. Okay.
Kwa hiyo wote inakuwa ni inact kama catalyst kuleta uimara na pia ukaukaji wa structure yako ili iwe rigid.
Okay. Mm. Kumbe tunavyoona mtaani watu wanamwagamwaga maji kwenye matofali, hawapotezi maji pale, wanaongeza ubora.
Ndiyo. Hawapotezi maji. Ile wanaisaidia simenti kukauka haraka, kuspeed up reaction, na ina work best ikiwa imefanyiwa curing.
Mm. Na ile ya 52 pointi ngapi ile? Pointi tano.
52.5 hiyo ni grade ya juu zaidi ambapo huwa inatumika kulingana na, kwa sababu kitaalamu huko tunakoenda sasa concrete grade na zenyewe zinatofautiana kulingana na mixing ratio.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Concrete grade ya 30 unapotumia simenti ya 52.5 maana yake ni kwamba grade yake uimara na ukaukaji wake wa haraka unakuwa zaidi.
Mm. Mm.
Kwa mfano structures zinazopatikana kwenye bahari na vitu kama hivyo, ambapo unaweza kuona piers zinazojengwa kwenye madaraja.
Okay. Mm. Mm.
Kwa mfano ukienda Kigamboni, yale madaraja yanayojengwa kwenye maji ya okay.
Okay. Busisi. Eh, eh.
Kwa hivyo wanatumia grade kali zaidi na ratio kali kulingana na aina ya structure ambayo inatumika katika mradi huo.
Maana yake sasa, kadri ratio inavyozidi kuwa kali ndivyo uimara wa simenti ulivyo.
Ndio. Ya.
Mfano hii 52.5 inatumika sana sana kwenye ujenzi wa madaraja au ujenzi wa ndani ya maji, wakimaanisha ikiingia kule inakauka haraka kuliko wakiweka 32.5.
Ya, naam. Ndio. Ndio. Ya. Ya.
Okay, mimi nimekuelewa, sijajua mtazamaji wangu kama amekupata hapo.
Na mara nyingi tunaangalia ukaukaji wa haraka kwa maana ya kwamba ili kitu kiwe stable
Mm.
Okay.
Mara nyingi kinapowahi kukauka ndivyo kinavyoweza kuwa na nguvu zaidi. Lakini pia kwa matumizi yako ya wakati huo, kwa sababu unapomwaga zege unategemea kwamba nimwage ndani ya muda fulani niendelee na stage nyingine.
Okay. Kwa muda fulani, yes.
Kwa hivyo unatumia aina hiyo ili kurahisisha hicho kitu.
Ndio. Ndio. Okay. Ya, tunaendelea na mjadala wetu mzuri kabisa wa leo, uifahamu simenti na matumizi mazuri ya simenti. Sasa tutaenda kuangalia sasa mazingira gani yanaweza yakamfanya fundi au injinia hata wewe mwenyewe kuamua utumie aina gani ya simenti ili kujenga au kufanya ukarabati sehemu yako. Hayo mazingira yanaweza kawa mazingira ya maji, tujue aina gani ya simenti kwenye maji itakufaa. Au mazingira yanaweza kawa mazingira ya asidi kali, tujue aina gani ya simenti itakufaa. Au mazingira ambayo yamegubikwa na miamba migumu, na yenyewe tujue aina gani ya simenti itaifaa. Kwa hiyo tupo na engineer, na engineer atatuelezea kinagaubaga. Tuambie engineer, mtu azingatie nini ili apate uimara wa simenti?
Okay, vitu vya kuzingatia mara nyingi tunasema kwamba hakikisha unaweka uwiano sawa.
Okay.
Uwiano sawa kwa maana ya kwamba ratio, mixing ratio.
Mixing ratio.
Ehe. Mixing ratio inakusaidia kwa sababu unapopata ratio sahihi, uwiano sahihi wa mchanganyo wa material yako utakupatia kitu sahihi na kitu kilicho bora. Kumbuka kuweka simenti nyingi sio kuongeza uimara kwenye mchanga ama zege ya aina yoyote, kulingana na aina ya structure unayotaka kufanya.
Okay. Kwenye mchanga maana. Kwa hiyo sayansi ya simenti ni mchanga ndoo moja, simenti kilo 2. Yaani lazima kuwe na
Hapana. Okay, kuna vipimo. Kipimo unachotumia kupimia mchanga ndicho hicho tutakachotumia kupimia cement.
cement.
Na katika uwiano sasa ambao wewe utauweka.
Okay.
Kwa mfano ukiweka ratio ya 1:4, maana yake ni kwamba mfuko mmoja wa simenti kwa mifuko minne ya mchanga.
Okay. Safi kabisa. Lakini pia mazingira yapi yanaweza kuwa?
Okay, mazingira mara nyingi kwa mfano maeneo ambayo yanapambana na asidi pengine na vitu kama hivyo, unapaswa kutumia aina ya simenti ambayo inaweza kupambana na asidi. Lakini pia maeneo ambayo yana hali kubwa ya unyevunyevu, jaribu kutumia aina ya simenti ambayo
Ndio, ndio. Wale wa mabondeni sasa.
inaweza kustahimili vitu kama hivyo vya unyevunyevu.
Okay. Ya, na ujenzi huwa lazima tuzingatie vitu kama hivyo ambavyo ametuambia engineer Lesho, lakini pia tuzingatie mazingira ya ujenzi. Usije kununua simenti ambayo imeandikwa 52.5, unaenda kujenga nyumba tu ya kawaida. Utakuwa unapoteza tu pesa yako, lakini pia hamna kitu utakipata. Tumia 32.5 na 42.5 zitakusaidia, si ndio engineer?
Ya, kwa matumizi sahihi na wakati mwingine kusave gharama pia, kwa sababu mixing ya 42.5 mfuko wake ni tofauti na 52.5 ni tofauti na 32.5. Kwa hivyo gharama pia zinatofautiana. Kama kitu hicho ukipata mtaalamu ambaye anaweza kukushauri kwamba okay, kulingana na structure hii unaenda kuifanya, unaweza ukatumia grade hii, hii itakuongoza katika kuweza kutoa matokeo sahihi na mazuri zaidi nadhani.
Ndio. Yes. Sawa. Sasa kuna kakitu sio kazuri. Miaka ya zamani nyumba zao zilikuwa imara sana kuliko saizi. Shida ni mafundi nyie mnasumbua, au shida ni aina ya simenti ambayo watu wanazitumia kwa sasa, kwamba zimepunguzwa uwezo, sio nzuri kama zamani, au ni kuna shida gani?
Nadhani ni kutokufuata tu vipimo na standard za ujenzi ambazo zinatakiwa. Mara nyingi watu leo hii ya ukimwambia okay, kulingana na hiki kitu unatakiwa simenti inahitaji inywe maji mengi, akamwambia habana, inatosha tu, kwa sababu anataka kitu chake kiende kwa haraka.
Wajuaji sana.
Lakini pia aina ya uchanganyaji wa material hayo.
Okay.
Mara nyingi tunasema kwamba ama tunashauri kwamba unapokuwa unatumia simenti, jaribu kwenda na ratio ambayo ni nzuri.
Safi.
Usifanye tu kwa sababu unataka kusave budget au usifanye tu kwa sababu umeamua kwamba okay, nifanye kiende nimalize. Hapana. Jaribu kutumia quality, jaribu kufuata kanuni za kitaalamu, jaribu kuangalia ratio na vitu kama hivyo vinaweza kusaidia. Kwa sababu ukisema kwamba hawajali ubora au nini, sidhani kama inaweza ikawa na nzuri sana, lakini
Sasa kwa hiyo wewe unataka kutuambia kwamba ubora wa zamani wa simenti ndio ubora ule ule bado tunao, sema tu ujuaji ni mwingi, ndio maana yako.
hatujafata zile kanuni ambazo zinatakiwa, lakini pia hatujaangalia Hivi vitu vinatengenezwa katika mfumo upi? Na ndio maana tunashauriwa tufate utaalamu ambao tunaweza tukashauriwa na wataalamu kwa ajili ya kuangalia, okay, katika kitendo hichi ninachoenda kukifanya, je, kitaathiri vipi au matokeo yake yatakuwa ni yapi kama sikufuata kanuni bora za ujenzi.
Okay. Ndio. Okay. Sasa wenye nguvu tu si ndio watajenga sasa hizi nyumba, kwa sababu kama mimi ambaye nina hela za kikoba za kudunduliza mpaka nivunje hii mwezi wa 12 ndio naanza kujenga, alafu wewe engineer unataka kuniambia lazima niangalie ubora na ninunue simenti yenye kiwango na nijisubirishe mpaka tumalize siku 28 za kumwagilizia, 28 za kufuata utaratibu ule wa kawaida wa simenti.
Mm. Mm.
Uone kwamba ni wenye hela tu ndio watajenga.
Nadhani hiyo ni gharama nafuu zaidi, hapana gharama yoyote.
Mm.
Pengine ndio maana nasema kwamba hiyo mara nyingi ni kama notion ambayo watu wamejiwekea kwamba okay, ukifuata hiki hatua hizi hautajali, lakini ujaribu kuangalia structure yako itakaa muda gani na marekebisho yake yatakuwa vipi, kwa sababu kila kitu kinakuwepo na lifespan yake ambayo
Mm. Okay. Mm. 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 Okay. Kwa hiyo niki compromise kwenye ujenzi
tegemea matokeo ambayo baadaye yatakusumbua.
mabovu. Okay, lakini nikijiminya sasa nina maisha mengi ya kuto kufanya
Marekebisho na kitu ambacho nakitengeneza kitakuwa sawa na matokeo yake utaona ni mazuri tu.
na wanasema nyumba ambayo imefuata ubora inaonekana yenyewe.
Yeah, ndio.
Yaani hata ijifichi ndugu yangu. Yaani wewe ukijenga nyumba mbovu, kabla hujaweka plaster, utaona watoto wanapita na kidole krrrr, mchanga unamwagika.
Yeah.
Ule mchanga umwagiki hivi hivi, unakusemelea kwamba wewe ni mbaili na hukufuata taratibu ambazo mainjinia wanakuwa wanatuletea na kutufundisha.
Yeah. Mm. Kweli kabisa.
Lakini leo ndo tuna utondoa utondozi.
Naam.
Tunaondoa kile kigiza ambacho kilikuwa kwenye macho ya Watanzania wengi ili waone raha ya kujenga nyumba.
Kweli kabisa. Mm.
Naona leo kipindi kilikuwa kizuri na cha kuelimisha na kimetaka sana wewe ambaye unatusikiliza upate kwa uzuri kabisa namna nzuri ambavyo utachagua simenti, aina gani za simenti ni nzuri, lakini pia kumshauri fundi au mafundi wetu ambao tunaokota okota wafanyaje ili wachanganye ratio nzuri 1:4, tumeambiwa itakuwa 2:8. Ni hesabu tu ndogo ndogo ya darasa la pili ambao ukiitumia itafaa kabisa kwenye ujenzi wako mzuri. Sisi ni nani mpaka tusikuletee mainjinia na wataalamu mbalimbali ambao watakuwa hapa kutudadavulia kwa uzuri kabisa namna nzuri ya kujenga, namna nzuri ya kutumia uchumi wetu mdogo kwa manufaa ya sasa na kizazi kijacho. Kwa hiyo engineer, tujenge nyumba ambazo zitakaa miaka mingi. Unawaambia nini watazamaji na wewe?
Na washauri tu kwamba ni vizuri kufata kanuni na taratibu za ujenzi kwa ajili ya kuboresha mazingira yetu. Nyumba ni ya kwetu, nyumba inatusaidia sisi. Kwa hivyo unapofata taratibu nzuri na kuchagua kitu ambacho ni sahihi kwa matilio na mazingira yako, basi utegemee matokeo yakiwa ni mazuri zaidi.
Basi tujifiche kwenye nyumba ambazo zina ubora ili tusipate pressure tetemeko likipita kwamba itanidondokea, si ndio?
Naam.
Nawashukuru sana na nawapenda sana. Wawe na siku njema.
Asante sana.
We love you so much.
Thank you.
BWTV, BWTV.